Kali ni aje?
Fresh brother, niambie.
Poa, naona wewe umenipiga kitu cha suti nini, kanzu.
Sasa
Ndio mambo yako kweli?
Shehe, nimesikia tu anafuturu nikasema ndo hapa hapa kaka. Kufunga sijafunga lakini
Kwa hiyo umepotea njia.
kaka nimezima suti, kanzu, labda mimi nionekane kimbembe kwenye dua sasa shehe. Nikaambiwa nisome dua. Nikasema tu Al-Fatiha, Sheikh K tuombe dua.
Okay, unaionaje futari ya leo?
Ya iftari kidogo alhamdulillah, iftari tamu nimeelewa. Mtu alopika basi mashallah, kama hajaelewa nitamtafuta, lakini futari fulani ambayo imeenda shule kiukweli. Kitu cha nyama, chapati chapati, tambi, magimbi ni kitu ambacho nakikubali sana kwa sababu meza kawaida kionekana, lakini mwezi wa Ramadhani lazima atokee, yani kama jini anazokaga magimbi.
Okay.
Yeah.
Vipi, una mpango naye kabla Ramadhani haijaisha utafuturisha?
Yeah, nitafuturisha kwa sababu sisi Waislamu tunasemaga kufuturu sio lazima ule chakula, inawezekana maji. Kwa hiyo mimi nitaandaa kama maji yangu inshallah, nitataka tafuta hata maji tu inshallah, nitafuturisha hata maji shehe.
Sawa, tuachane na mambo ya futari.
Naam.
Okay, tunakuja kwenye swala la kazi sasa. Sasa hivi tunasikia kiki za Ebitoke nyingi sana.
Yeah.
Imekuwaje kwanza? Wewe unaielezea vipi hiki?
Ni kweli kiki kama ulivyosema. Kwa nini kiki? Kwa sababu kuna kitu ambacho watu hawakijui. Sasa hivi mimi mkali nimetoka Timamu African Media kutokana na sababu tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinaendelea hapa Timamu African Media, unajua. Mimi kama mimi Timamu African Media nilienda kwa sababu ya interview mwaka jana tarehe 4 hivi, mwezi wa 4 hivi mwaka jana. So nilivyoenda pale nilienda kwa sababu ya kufanya interview ya kufanya movie ambayo director Timothy Conrad alifanya usaili kwa sababu ya kufanya movie ya Kimarekani, unajua. Tumefika pale tumefanya movie, lakini mimi kama mimi nilienda pale baada ya kufanya movie tukasema soko la Bongo Movie limetetereka, sasa tufanye kitu gani? Walikuwa hatuna kitu cha kufanya, kwa tukaenda pale tunaenda kufanya mazoezi tu bila kujua kitu gani ambacho tunaweza tukafanya. Mimi nikaja na ile kusema okay, mbona tunaweza tukafanya short clip kwa sababu mimi nilikuwa nafanya before kabla hata sijaweka wazo langu pa Timamu African Media. Ukiingia YouTube ukiandika Super Shombe Shombe, nilikuwa naita Super Shombe Shombe enzi hizo, nilikuwa natumia simu kufanya hivi na hivi. Nikaambia Timothy director, ili watu wanaweza tukasababisha kitu tukafanya mitandao. Unajua sasa hivi watu wengi wanabidi sana katika mitandao, kwa nini hii idea yangu tusifanye katika ubora tukafanya? Umeona? Akasema ya kweli tunaweza tukafanya. Kwa hiyo tukaanza kama mimi nilivyokuwa nafanya kama idea yangu ya kwanza nilikuwa nafanya anachula mama anachula. Huko mjini watu wanaangalia sura sura tambuzi anaangalia anachula. Yeye ni kitu yangu hapa nilikuwa nafanya na idea yangu kwa director akaona pesa basi bwana tukafanya. Tukaanza kufanya, tumeanza kufanya, nashukuru Mungu. Lakini kipindi tunafanya tukasema tuna wasanii wengi Timamu, kuna wasanii wengi Timamu. Kwa hiyo kwa kupitia mimi wengine wanaweza wakapata majina. Kwa hiyo Mkali Wenu nikaanza kama inavyojulikana, na kwa nikaanza nafanya idea zangu nafanya hivi. Tukasema kwa nini Mkali Wenu tu waanze? Kuna wasanii wengine kama kina Mashula. Mashula ni assistant wa kampuni ya Timamu African Media, pia ni mke wa director Timothy Conrad. So na yeye ni mtu ambaye anaigiza pia. Nikasema kwa huyu Mashula ngoja tukampa jina. Ndio kuna kitu cha kwanza nilifanya, kuna nikamchamba Mashula, sio mama nani, sio mama Mashula yeye, ndio tukapata jina pale Mama Mashula. Kwa Mashula naye akaja tukaingiza katika process, kwa tunakaa kwa Mama Mashula, mara moja tukamuingiza Bwana Mjeshi, tukaja tukamuingiza Ebitoke hivyo. So mambo mengi yakanafanyika kama mnavyojua, mimi nilikuwa nafanya kazi nyingi sana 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 sana, lakini kazi ambazo nafanya ni tofauti na kipato ambacho nilikuwa naingiza. Na licha hivyo kuna sababu nyingi sana ambazo zimefanyika. Nikasema da, kuendelea tena na Timamu itakuwa yani ni kitu ambacho hakitawezekana. So mimi Timamu nimetoka, na Timamu nimetoka kwa sababu ukweli kabisa kwamba kazi nilikuwa nafanya mimi Timamu haikujulikana, lakini kwa kupitia mimi Mkali Wenu Timamu imesababisha wewe inajulikana. Na mimi hata wewe unajua kabisa kwamba Mkali Wenu ukitaja Mkali Wenu basi unakuja unahitaji Timamu. Lakini mimi nimetoka kutokana na sababu tofauti tofauti ambazo zingine siwezi nikazizungumzia hapa, yani sababu tofauti tofauti tu nyingi. So baada ya kutoka pale Timamu African Media kulikuwa na wasanii wengi, lakini ma main comedian nilikuwa mimi na Ebitoke. So mimi nimetoka kwa kama Mkali Wenu na Ebitoke tufanye, Mkali Wenu katoka tufanye kitu gani kumgusia Ebitoke? Wakaamua kutengeneza kiki ya Ben Pol bwana, mimi Ben Pol namtaka nini, lakini hakuna kitu kama hicho. Unajua, kwa sababu kwanza account yenyewe ya Ebitoke sio kama ana drive mwenyewe Ebitoke, ndio ana drive manager Timothy Conrad, yeye ndio account ambayo drive. Kwa maneno yote sijui caption yote aandike Ebitoke, anaandika Timothy Conrad, lakini watu hawajui kuhusu hilo. Kwa hiyo ni kiki ambayo ipo na kiki imetengenezwa kwa sababu labda ya kunizima mimi kwa sababu nimetoka. Unajua, huo ndio kweli ambao upo kuhusu Ebitoke. Lakini kuhusu Ebitoke amtaka Ben Pol, no, hakuna kitu kama hicho.
Umetoka Timamu tangu tarehe ngapi?
Nimetoka Timamu sikumbuki tarehe ngapi, lakini tangu ya mwezi uliopita, I think mwezi uliopita.
Mwezi gani?
Tangu nimetoka Timamu sasa hivi ina kitu kama mwezi mmoja. Inaweza kuwa mwezi mmoja usiwe completed, lakini kitu kama mwezi mmoja ndio nimetoka Timamu African Media.
Ya, ni kiki ambayo inafanyika na Ebitoke, sio kama Ebitoke amtaka Ben Pol kwa ajili ya kumzima Mkali Wenu.
Kwa ajili ya kumzima nani? Je, Mkali Wenu anazimika?
Jamani. Mkali Wenu kuzimika mipango ya Mungu, lakini Mkali Wenu kama imani yangu anatuma Mkali Wenu hawezi kuzimika kwa sababu jina letu Mkali Wenu anazimikaje sasa? Mkali Wenu hawezi kuzimika.
Sasa tunatarajia nini, kitu gani kipya kutoka kwa Mkali Wenu baada ya kutoka Timamu?
Ya vitu vipya vingi sana vinakuja kwa sababu ukimya mwingi una jambo kubwa sana, kwa sababu imani yangu anatuma Mkali Wenu anaweza akasimama hata peke yake. Anaweza kusimama hata peke yake, lakini vile hivyo kuna mikakati mingi sana ambayo inatakiwa Mkali Wenu anataraji kuifanya. Kwa sababu sasa hivi nishafungua akaunti yangu mpya inaitwa Mkali Wenu Original. Ukiingia Mkali Wenu Original nishaanza kupost video kama mbili tatu hivi, watu wengi bado hawajajua. Kwa sababu watu wengine wanakuja na hivi ndio account yenyewe kweli ya Mkali Wenu Original Official. Ile ni account yangu mwenyewe kabisa ambayo nimefungua Mkali Wenu Original kwa sababu ile account ya zamani alikuwa na drive manager ya Mkali Wenu. Kwa hiyo baada ya kutoka akashindwa kunipa account, akaamua kuiblock mambo akaipanga, nikasema okay fine. Siwezi nikasema nikaangania Mkali Wenu, sijui nataka account yangu kwa sababu iko na followers sio 300,000 kasoro, lakini nikasema no, kwa sababu mashabiki zangu wanapenda mimi Mkali Wenu, kwa hata ninapofungua mpya watanifuata kwa account ambayo nimefungua sasa inaitwa Mkali Wenu Original.
Kwa jumla wewe na Timos mna beef
Hiyo yako wewe. Mimi na Timo sina beef.
kwa sababu amekupokonya account na vitu vingine ambavyo siwezi kuvisema nimeshavisikia.
Ya, mimi siwezi kuwa na beef na Timos, director wangu, manager wangu, siwezi kuwa na beef kwa sababu hakuna mkamilifu, ni mapungufu tu ambayo anayo, unajua ni mapungufu ambayo yapo. Kanitoa mbali kikweli, kanitoa mbali, kutoka ni mbali sana sana sana. Lakini tunakwenda ni mbali zaidi. So kutoka pale zikae ikahatua mimi ya kwenda mbele au ikahatua yake yeye kusababisha vitu vingine. So mimi siwezi kuwa na beef na Timo, siwezi kuwa na beef na mtu yeyote. Huo ndio ukweli. Siwezi kuwa na beef na.
Na je, kuhusu kumiliki account ni makubaliano mlikuwa mmeshakubaliana au?
No. Mkataba ambao niliongea naye hakuna sehemu kipengele ambacho kinasema manager lazima amiliki account. No, lakini anasema vile kwa sababu yeye ni manager, unajua kwa tukifika msanii yote akifika pale sasa sikiza mimi ndio manager, kwa hiyo account nitakuwa na drive mimi. Kwa hiyo msanii yote ambaye anataka kufika malengo hawezi kukataa, basi sasa manager anachukua account anakuwa na drive, lakini sio kama katika mkataba unasema kwamba manager lazima i drive account. No, no, no.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tukae tukijua kwamba wale watimamu wote, Timamu nzima wanaibiwa nanilii akaunti zao na meneja.
Ya, huo ndio ukweli, yani kwamba wote sijui Mama Ashura, sijui Bwana Mjeshi, sijui nani, hakuna mtu ambaye anaandika yeye. No, zile ni account ambazo manager ndo anazidrive. Hata account yangu mimi kuna drive manager hivyo.
Mimi najua mtu anaweza akaicontrol akaunti yake akiwa kuanzia na miaka 18 kwenda mbele.
Yeah.
Chini ya miaka 18 ndo unaweza ukamiliki akaunti ya nini ya mtu, si ndio?
Yeah.
Sasa je, nyinyi hilo kama hilo mmeshawahi kuliongea?
Ya, unajua ukweli kama vipi mtu yoyote au kijana yoyote ambaye anatamani kufika sehemu fulani anaweza kuingia au kusaini hata mkataba mgumu bila kufikiria mara mbili, au makubaliano magumu bila kufikiria mara mbili, kutokana tu labda na hali ya kimaisha ambayo anayo wakati huo, unajua. Kwa sababu wasanii wengi tunavyoenda pale Timamu Africa na Media, mfano mimi nimeenda pale nikiwa labda nipo katika maisha magumu, plani zangu ndoto zangu sema I have talent, nina kipaji. Kipaji changu nitakifikisha vipi? Unajua nikifika Timamu ni kampuni ambayo inafanya vizuri. Kwa hiyo nilipofika pale niliposainisha mkataba, pia nikaambia bwana account itakuwa na drive sisi, kwa sababu nilikuwa nataka nifike malengo, lazima tu ukubali. Sio nikasema account yangu nita drive mwenyewe. No, hiko ni kitu ambacho wasanii wengi tunafeli hapo, yani kwamba tunapotaka kuanza uko tayari kukubali yote. Kama mapenzi, unaweza kaenda kumtongoza msichana akwambia sikiza, mimi na boyfriend wangu, utasema hata saa mimi niko hata kwa kidumu. Vijana wengi tunafanya hivyo kwa sababu nini? Unakuwa unampenda yule msichana, unatamani kufika naye malengo fulani. So hivyo.
Na kuhusu clip ambayo nadhani ulinitumia mimi jana, umemisi sana Ebitoke.
Yeah.
Ni kweli kwamba umemisi Ebitoke?
Sio Ebitoke, tumemisi watu wengi, Ebitoke, Mama Ashura, Bwana Mjeshi, nimemisi na of course mimi kama nakwambia sina beef na mtu yeyote, mimi niko hivyo, sina beef na mtu. So ile clip niko na ile nyimbo niko naipenda, ni kama tu kusema vile Ebitoke hivi na vile, lakini sio kama of course nimemiss, lakini sio kama nina mahusiano naye Ebitoke au nini, no, no, no. Nimemiss kwa sababu ni msanii mwenzangu, tumeishi kwa pamoja, nimewazoea, lakini sasa hivi sipo timamu na sijaenda timamu, that's why inakuwa hiyo.
Kwa hiyo management yako inakukatalia kufanya communication yoyote na wale waliokuwa kwenye timu?
Licha ya management tu kufanya communication, na nilivyotoka kiukweli wasanii karibu wenzangu wote, unajua mfano mimi mtu yote pale Timamu akitoka, management inakuwa inahamasisha sumu, mtu akitoka tusiwe na mahusiano ya karibu au tuwachukie watu ambao tunatoka pale Timamu African Media, ndio maana inakuwa hivyo. So mimi sishangai kwa sababu hata Ebitoke au Bwana Mjeshi sasa tunampigia simu sasa hivi akanakata au apokei kabisa, sishangae, najua sio wao.
Ni sumu ambazo wanamezeshwa tu kutoka. Hata mimi mwenyewe pia nishakumezeshwa sumu na baadhi ya watu ambao walitoka pale Timamu, nikajikuta nachukia kile ndio fadhili baada ya kujua kwamba kumbe kuna mapungufu sehemu fulani, so siwezi nikachukia. Huo ndio kweli ambao.
Nikuulize labda kitu.
Yeah.
Leo nimempigia simu Ebitoke, simu yake inapokewa na secretary. Wewe unafikiria kwamba Ebitoke huyu huyu anaweza akawa na secretary kupokea simu yake?
Yeah, kwanza simu ambayo umepiga sio ya Ebitoke, kwa sababu Ebitoke mpaka sasa hivi hana simu, na imani kwamba hana simu. Kwa nini hana simu? Kwa sababu namba ambayo ipo katika akaunti zote ukiangalia ni namba moja. Ile namba ni ya Timos, unajua ile namba ya Timos. Yaani na Ebitoke hana simu. Mimi pale nilivyokuwa pale watu wengi wanajua, wanipigia simu mimi, sometimes manager alikuwa anaact kama anaongea na mimi. Lakini mimi sikuwa namba yangu hakuwa mtu yote ambaye anayo. Hiyo namba ambayo inapita pale mwisho 0 hii ni ya manager. Kwa mtu yote ukipiga unaweza ukasikia kama unachat na Mkali Wenu, unaweza ukasikia kama unachat na Ebitoke, lakini unachat na manager Timos Conrad.
Na je, tangu umetoka Timamu ulishai kujaribu kumpigia simu Ebitoke au Mama Ashura au wao walishai kukupigia na ilikuweje?
Yeah, kiukweli nishawahi kumpigia bwana mjeshi akanikatia simu. Ebitoke sijampigia kwa sababu Ebitoke hana simu. Lakini Mashula ndo siwezi kabisa kumpigia kutoka namjua the way alivyo, siwezi nikampigia kiukweli.
Okay. Tuache na kibonzo kimoja tu.
Jamani, tumefuturu lakini sio nyama, tumefuturu maji tu. Nitajamba mimi nichafu yale ya hewa. Asante.
Na vipi nyimbo yako ile ya Jamba?
Yeah, nyimbo yangu Kujamba na Efa video inakuja soon tu Kujamba. Tunajua basi tumefuturu hapa wote, lakini kipindi nafuturu sasa kajamba. Hatujacheka kwa sababu kujamba ni afya. Hivyo yani.
Na je, management yako sasa hivi inaitwaje?
Yeah, sasa hivi kikweli sina management yoyote, sina manager, ila niko tu na crew wangu, watu wangu ambao wananisupport. Unajua niko na production, sina manager lakini ni watu wangu ambao wananisupport, tunafanya video zetu, clip zetu kama unavyojua mimi ni mtu ambaye natunga idea zote. Sio tunafanya hivyo, lakini sina management kwa sasa hivi.